Kuna watu ambao tulivyoanza movement mwaka jana ya kudai haki, tulivyoanza ile kupush movement ya maandamano mwaka jana, walivamia movement na kujifanya wao ni wanaharakati nini nini. Alafu sasa hivi Watanzania wako kwenye hali mbaya zaidi ya waliokuwa nayo kabla ya Oktoba 29. Kwenye upande wa haki, kwenye upande wa kunyimwa haki, kwenye upande wa uonevu, yeah. Kwenye upande wa utekaji, uuaji, things are just worse now. Sasa hivi wanajaribu sasa kutumia ile ile movement, yani kuvamia sasa on the opposite way. Wanajaribu sasa kuwa demoralize Watanzania, yani kuwatoa Watanzania ile shaukwa ya kupigania nchi yao. Wanawaambia Watanzania wasiandamane. This is the thing, Watanzania inabidi muelewe. Kwanza hawa watu wote ambao wametoka sasa hivi, ambao mwaka jana walikuwa wana push movement, kama mnakumbuka mwaka jana sikuwahi kuwa tag hawa watu hata siku moja kwenye zile posti zangu ambazo nilikuwa na tag wanaharakati wote, sikuwahi kuwa tag hawa watu ambao sasa hivi wanajua kelele, kataa maandamano, msiandamane. Sikuwahi kuwa tag hata siku moja kipindi kile. Na kuna Watanzania mlikuwa mnanifuata wengine mpaka mna comment fulani pia anapambana, dada Mange mtagi, mbona unamwacha? Nikaa nakaa kimya. Wale watu mimi nawajua, maisha yao yote kwenye social media wanatafuta kujulikana, wanatafuta kiki, yani all the time wanatafuta kiki. Hata ile movement walivyoona tu movement ni hot, wakaivamia. Hawajawahi kuwa wanaharakati, ni watu ambao wanapenda tu kuongelewa kwenye social media, wanapenda attention za watu. So hata sasa hivi wanapokuja wanaambia Watanzania msiandamane, sijui mtapigwa risasi, sijui nini nini, still attention wanataka, yani waendelee kuwa na umuhimu fulani, yani kwenye attention za watu. Okay, mi ndio maana sikuwahi kuwaposti nikawaambiaga hawa ni wanaharakati, sijui mfollow page zao mkawasikilize. Hata wakati wa Tanzania mkiniambia kwamba ni watag nao, nilikataa kwa sababu nimeshawajua miaka mingi, ni watu ambao wanapendaga tu kuvamia vamia vitu ili kujulikana. Hao leo wamerudi, wamewasaliti wa Tanzania, wamewageuka, wanawaambia sijui msiandamane mtapigwa risasi, sijui kuandamana nini. Ni mazero brain, hayana hata akili. Eti msiandamane mtapigwa risasi. Kwa maana hiyo basi Watanzania wasipiganie tena nchi yao. Tukae tuseme basi watatupiga risasi. If that's the case, kina Nyerere wangeupata uhuru, wangesema tukae, haya tuogope sisi, tukae tusipiganie, tuogope, wangepata uhuru. South Africa walipigwa risasi miaka mingapi na makaburu, na bado watu walipambana, walikuwa wanapigwa risasi. Maandamano mangapi yalifanyika South Africa wakati wapigania? Maandamano mangapi walipigwa risasi, walipambana mpaka wakashinda. Iran, wananchi wa Iran hii mwaka huu kuandamana, kupigwa vile risasi haikuwa mara ya kwanza wala ya pili. Walishapambana kule 2009 wakapigwa risasi na bado wametoka mwaka huu wanapambana. Na hapa sasa hivi wale Iran watatoka tena, yani mpaka watashinda, watapambana tena mpaka watashinda. Hapa Marekani hapa watu weusi hapa waliuawa mara ngapi kwenye maandamano yao? Waliuawa mara ngapi? Lakini walipigana, walipambana mpaka wakashinda. Kwa hiyo Watanzania, achaneni na hawa ma zero brain. Kwanza wengi wao ni mambwa tu wa barabarani, hawajasoma, yani ni ma zero brain ambacho wanakitaka tu kwenye social media ni kujulikana, yani kuvamia vamia vitu ambavyo vina trend, that's all. Lakini hawajawahi kuwa na akili. Na hili liwe somo kwa wanaharakati wa kweli, kwa wanasiasa. Tuache kuwapa hawa watu ambao wanavamia tu movement, tuache kuwapa airtime. Hao leo, mwaka jana mlikuwa mnawaposti hao mbwa video zao wakifanya, sijui wanamtukana Samia sijui nini, mnawaposti, mnawapa airtime. Leo hao wanataka kurudisha nyuma movement, wanapambana sasa kurudisha nyuma movement ili Watanzania, lakini Watanzania anyway, Watanzania wa sasa hivi hawahitaji kuambiwa na mtu wote kuandamana, kutokuandamana. Wana akili zao, wameshaijua dunia. Watanzania wanajua ni lazima tupambane. Sikilizeni Watanzania, hakuna kitakachobadilika kwenye nchi bila maandamano. Ndio maana mmeona maandamano ya mwaka jana yamepeleka mambo mbele sana, lakini tusingeandamana mwaka jana, leo tungekuwa wapi hapa? Sasa hivi ingekuwa business as usual, business as usual. Lakini yale maandamano yamesogeza mambo. Simsikilize mbwa yoyote kutoka huko barabarani, anakuja tu kutafuta engagement. Msiandamane, msiandamane. Wewe Mtanzania una akili zako, umeshasoma historia shuleni, unajua mabadiliko yanakuja kwa mapambano, maandamano. Cha msingi ni kwamba sisi tunaenda kuandamana kwa amani, that's it. Lakini maandamano is the only way tutaweza kubadilisha nchi yetu, tutaweza kupata haki kwa nchi yetu. Maandamano ni lazima. So Watanzania, tarehe 7 Julai maandamano yako pale pale. Afu hawa watafuta kiki, acheni hata kuwakomentia, kuwatukana, kwa sababu naona mnaenda kwenye posti zao mnawatukana, what happened, sijui nini nini, we mbwa, sijui nini nini. Ile bado wanapenda, yani mnavyofanya hivyo ndio wanachokitaka, sababu bado yani mnawapa attention kwa kwenda kuwajibia kwenye posti zao, yani pale mnawafurahisha kwamba bado mnajali wanaandika nini. Ignore them, acheni nao, acheni waongee, sijui msiandamane, sijui mtapigwa risasi, achaneni nao, yani msiongee nao. Na nawaambia mkiandamana hiyo tarehe 7, haya mambwa yatageuka tena kuja kuwasapoti. Yani hawa sio wanaharakati, hawa ni malaya tu wa kujulikana. Yani they just want to be known hivyo, yani wanataka attention muda wote, wanataka attention but hawana. Anyway, tarehe 7 Julai maandamano pale pale mpaka nchi ikombolewe, mpaka tupate haki. Hakuna.
Wanaharakati feki, piga yeye sirapo, wapigwe sirapo. Wale wanaharakati ambao Mange Kimambi anawazungumzia wanastahili wapokee vichapo. Manake haiwezekani mpaka sasa hivi mahali tumefika kama taifa mzima, kama mwananchi wa kawaida, kama yule mtu ambaye hafuatilii mambo ya siasa, anaweza akakwambia kweli mahali taifa limefika ni mahali pabaya mno. Lakini unapata kuna mtu ambaye ameenda amelipwa visenti kidogo tu, mtu mwenye alikuwa anaonekana ni kama anapambania taifa kuanzia hapo mwanzo, lakini sasa hivi yeye ndiye anapiga vita wale ambao wanatetea taifa. Ni kweli Mange Kimambi ameweza kuzungumza na amewaambia kweli hao ni watu ambao kazi yao ni kutaka tu kuzungumziwa, waone tu wakiongea, waone tu. Kwani ni kitu ambacho tunafichana? Mtu kama Mwandambo akianza alikuwa anajulikana ni mtu ambaye anapambania wa Tanzania, ni mtu ambaye anapambania taifa, na amekuwa akijiita mzalendo, amekuwa akijiita mzalendo siku zote. Lakini sasa hivi ukimsikiliza Mwandambo, hey, piga yeye. Kile kitu ambacho Mwandambo alifanyiwa na Mwafwele, hata mimi sijaielewa mpaka wakati huu Mwandambo kafanyiwa nini? Manake Mwandambo haeleweki. Na bado si Mwandambo tu peke yake, wako wengine ambao wanajifanya ni wanaharakati, lakini wanasimama kinyume na Watanganyika wote. Manake hapa sasa hivi yule mtu ambaye yuko kwa shida sio Mzanzibari, ni Mtanganyika. Maana hakuna kitu ambacho unaweza ukaniambia kuwa nimemsikiliza Katambi akiwa ameita press, amezungumza, anajaribu kufundisha Vile haki na katiba inafaa kufanya kazi. Lakini ukimsikiliza mwenyewe anasema eti kulingana na katiba ya muunganiko wa Tanzania. Lakini ukienda Zanzibar utasikia wakisema kulingana na katiba ya taifa letu la Zanzibar. Na hiyo ndio tofauti ambayo iko, tofauti kubwa ambayo iko kati ya Zanzibar na Tanganyika. Na huo muungano wa takataka. Alafu sasa hata mimi nashangaa. Katiba gani ambaye anasema eti oh, kulingana na katiba sijui kunafaa kuwa sijui nini. Mambo ya kijinga. Ndio maana mimi naungana na wale watu ambao wanatetea haki ya taifa la Tanzania. Mange Kimambi yuko right. Nyinyi wanaharakati ambao mnatupima akili, nyinyi ambao mwaka uliopita mlikuwa mnaona ni kama hapa sasa kitu kinaenda kuwa kubwa, sasa ndio mkachikasa, ndio sasa mko hapo eti mnazungumza, tuwasikie tuwaone. Lakini sasa hivi mko wapi? Nyinyi ndio mnashirikiana na Mafwele na wale watu wengine ambao ni wahalifu, wale wauaji wa Mama Samia, ndio mnashirikiana kupeana ripoti za wanaharakati wengine wako wapi, wamepanga kufanya nini, na nyinyi mnatumika. Kama wewe ni Mtanzania ambaye unaomba haki kwa taifa la Tanzania, mimi kile ambacho ninaomba tuseme tu haki ndio muhimu. Haki, haki ndio muhimu. Maana haki ikipatikana, mtu kama Tundu Lissu hawezi akawa gerezani mpaka sasa hivi, na hakuna kosa ambalo amelifanya, hakuna kitu kibaya ambaye amekifanya, lakini yuko gerezani kwa sababu hakuna haki kwa taifa letu la Tanzania. Ndio maana mimi ninalia nikisema haki, haki. Wacha wengine waendelee kutuambia oh, sijui mna amani, amani, amani gani? Amani gani inazungumziwa hapa? Sawa, amani gani? Amani gani? Hakuna amani. Maana kama kungekuwa kuna amani, hatungekuwa tunaona magari ya jeshi la polisi yakizunguka barabarani yani wanalinda amani ambayo unarasimishiwa, unapepewa bunduki. Sasa hiyo ndio amani? Ai, hapana, tusipimwe na mambo mengine. Mimi nawaambia ni ya kututoanisha kwenye reli ili tusahau yale mauaji yaliyofanyika mwaka uliopita, tusahau kuwa hatuna haki, ila ni lazima tuweze kudai haki, maana mahali imefikia, kila mtu amefungua macho na masikio na ameona kile ambacho kinafanyika. Anyway,